Oya we.
Oh, Lamtei huyo.
Jamaa wangu napenda kula wewe. Niambie.
Shwari vipi?
Fresh kama kawa. Hebu sogea huko bana.
Hana.
Mwanangu joto.
Acha.
Hebu ni kwanza nikatie hii.
Bana ili joto asira asira upepo hakuna nini tulia wewe mimi napenda kula.
Wewe kila siku ula.
Ah, nikatie hindi langu, nikatie hilo hindi. Kuna jamaa alikuwa anapita mwenzangu nikanunua hindi. Unajua mimi napendaga sana madude.
Aya niambie.
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa niambie.
Ah, mwanangu. Acha. Makazi shehe wangu.
Mwenzangu nimetulia kwenye baridi hapa. Ah, nipo FB tunasapuka WhatsApp.
Lakini unajua nini? Mimi kuna kitu kinanichanganya.
Ni kitu gani rafiki yangu?
Unajua hata sasa hivi ukitembea njiani, mara unaona hivi, unaona hivi, unaona hivi. Unajua hata juzi kuna sehemu nilikaa hivi, mimi nikakuona ujue. Mara unafanya hivi, yani akili yako sasa hivi naona siisome yani njia mangu. Sijui kwa nini yani.
Ah, Lamtei rafiki yangu, nakwambia kitu. Unajua nyumba zinaficha mengi sana.
Ehe.
Shemeji yako ananichanganya akili. Yaani usione mimi muda mwingi nakuaga yani da, ndio hivyo tu yani. Mbona umecheka?
Ah, ai. Unajua ukishindana na mwanamke basi itakula kwako.
Ah, na mimi siwezi nikashindana na mke wangu, nitashindana naye kivipi labda?
Nikupe wazo. Mwanamke akiwa hakupendi anaweza kukupa hata sumu.
Ah, lakini hivi kweli mke wangu mimi anipe sumu mke wangu? Ah, sidhani.
Yaani mwanamke akiwa hakupendi ana uwezo wa kukupatia hata sumu. Mimi ushauri wangu, mimi naona umuache.
Ah, unajua Lamtei, ule mwanamke mimi bado nampenda mke wangu. Siwezi nikamwacha mke wangu na ufikiria.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Umenielewa? Mwanamke akiwa hakupendi ni adui sana.
Lakini Lamtei nikwambie kitu. Yule mwanamke mimi ni mke wangu, afu tumefunga ndoa, sio hawala yule. Tena nina malengo naye makubwa tu. Tumepanga mengi ese. Sasa unavyonishauri kwamba yule mwanamke nimwache ni alo. Naona unanipoteza rafiki yangu. Yaani sikuelewi.
Sawa. Sawa. Kama ni chaguo lako, kama wewe unahitaji aje akupe sumu ufe, haya kaa naye. Mimi nakushauri mwanamke acha.
Lamtei, nimwache mke wangu wakati mke wangu nampenda?
Ah.
Na sio kwamba ni hawala yule, ni mwanamke tumefunga ndoa.
Sawa.
Kwa Mungu hiyo inajulikana ndugu yangu.
Eh, ni sawa hata kwa Mungu inajulikana, lakini akiwa anakusumba, narudia tena, atakupa hata sumu. Wewe ni rafiki yangu, umenielewa? Na tumetoka mbali sana. Tangia utotoni mwetu, tangia tunaingia darasa la kwanza, la pili, la tatu, la saba, mpaka tunafika darasa la saba.
Na urafiki wetu ni wa kitambo, kwanzia utotoni aisee Lamtei. Unaona sasa ndio, lakini bado nampenda mke wangu aisee.
Mpe talaka wewe. Wanawake wengi sasa hivi na wengi hawana wanaume. Wanahitaji ndoa pia. Mimi huo ndio ushauri wangu rafiki yangu. Mimi acha niondoke. Sawa eh? Tutaonana. Ila akili yako unatakiwa iwaze mbali sana. Unaweza ukafa wewe, tunakukosa wewe, tunakuweka hapa chini. Kuwa makini.
Eh. Aise. Hivi huyu jamaa na kichaa. Yaani nimwache mke wangu nampenda aise, nimwache.